Asante kwa kuwa unaweza. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Asante Yesu. Asante Mungu wa mbinguni. Ukasema nasi tu asubuhi ya leo, ukapate kutubariki Bwana, ukapate kunena na mioyo yetu. Asante kwa kuwa unaweza Bwana. Asante kwa kuwa unatawala Bwana. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kusema amen. Shangilia Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari, oh Yesu jemedari. Shangilia Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Asante Yesu. Tunasoma Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza na mstari ule wa 8. Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, First Samuel chapter 1 verse 8. Elikana mumewe akamwambia Ana, kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Ana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Basi yetu ni hiyo ya 8 ambayo Elikana anamwambia Ana ya kwamba kwa nini huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Bwana asifiwe. Najua mimi ni mwimbaji sana, napenda uimbaji. Mimi nikihubiri huwa naimba sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka mtu wa keyboard ukae karibu hapo, asante. Nataka topic yangu tu dakika kidogo, nataka tuombe. Topic yangu nimeandika burdens of the spirit. Burdens of the spirit. Mizigo ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizigo ya roho. Ni kitu gani imekuleta kanisani? Kwa sababu you have a burden. Kwa sababu wewe uko na mzigo ndani yako. Ni kwa sababu gani yule mwingine hajafika kanisani? Kwa sababu ndani yake hakuna mzigo. Bwana asifiwe. Kile kitu shetani anajaribu kufanya sana ndani ya Wakristo, ndani ya mwokovu, ni kuchukua ile mzigo iko ndani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana alikuwa hajapata watoto, na Elikana bwana yake alikuwa anampa sadaka, anampa na zawadi, anamuongezea na vitu vingi anampea, lakini mara akawa bado ako na huzuni, akawa na huzuni. There was a burden in the spirit. Alikuwa na kitu kinamsukuma, alikuwa na msukumo ndani yake. Bwana asifiwe. Ana anapewa zawadi na bwana yake, analetewe pesa, analetewe vitu vya kila aina, lakini ndani yake bado there was a burden, kulikuwa na mzigo mzito ndani yake. Maandiko inasemaje? Elikana akamwangalia akamwambia, kwa nini uko na huzuni? Kitu kimoja Ana akamwambia ya kwamba, akajiambia ndani ya moyo wake, afadhali uchukue pesa, uchukue mali uende nayo, chukua kanisa, chukua na watoto, but there is something I have desired to live in the house of the Lord all the days of my life. Hiyo ndiyo kitu inafanya watu wanakuwa na wa dini.
Watu wengi siku za leo makanisa yamekuwa ya dini. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakijenga kama hivi wanatosheka. Ukipata pesa na gari unatosheka. Ukioa ukipata mke na watoto unatulia. Lakini Ana akafika level ambayo hakutosheka. Alisema nitachimba, I want to get deeper. Kuna mambo zaidi nataka nikajue ndani ya Bwana.
Amen.
Kujenga kanisa kama hii, wapendwa, bado hatujafika. Kuna watu wanakalia uteo na wanaenda London kuhudhuria mikutano ya wachawi. Mtoto mdogo wa miaka 8 anaangusha mabasi, anaua watoto, anaua abiria kama 60, na mtu ambaye mtu mzima yuko ndani ya kanisa. Hauna burden ndani yako, hauwezi ukasema kama hana watoto sio hoja. There is a burden inside me. Huyu mama amekuwa kanisani mgonjwa, hajapona. Haya maleo walevi wamekuwa wengi, Mombasa giza limetawala. Nani atatuokoa? Tuko na makanisa mengi, lakini shetani ndiye bado anatawala. Inamaanisha ile makanisa tuko nayo bado haina burden ndani yao. Leo kuna mkesha, watu wengi nimewatafuta twende mkesha, kila mtu anatoa sababu zake. Ana akapewa zawadi, akakula pizza, akakunywa masoda, lakini there was something pushing her. Kuna kitu kinamsukuma. Maandiko inasema akaenda hekaluni, akamimina moyo wake mbele za Bwana, hakutosheka na sadaka. Pesa akasema chukua pesa, lakini achie kitu kimoja kinaitwa the presence of God. Psalms chapter 51, Zaburi ya 51, Daudi anasema usiondoe Roho wako Mtakatifu ndani yangu. Huyo Roho ndio huwa anaongoza makanisa. Huyo Roho ndio anatembea na watu wake. Huyo Roho ndio anatembea. Zaburi ya 42, Daudi anasema kama ayala vile anapoemaema, anapotafuta mito ya maji, hivyo ndivyo ndio moyo wangu unaemaema. Unauliza mpaka lini nitafika kesha? Basi kesha itakuwa siku gani? Kanisa bado ni siku gani? Yaani wewe uko hapo na unataka kwenda kanisani na ni Ijumaa. There is a burden inside you.
Amen.
Tumefika mahali ambapo mpaka pasta utafute watu na simu. Sasa hiyo kuja mtu anakuambia gai nimesahau na ibada. Wewe siku unakuwa na ibada, lakini utakuta mtu anakuambia saa moja anakuambia pasta nilisahau na kanisa. Zaburi 42 Daudi anasema najiuliza nitafika lini kanisani? Mezani nitakuwa na siku gani? Sasa weka kesha ingine nipate kuona Mungu, moyo wangu na kiu. Uliza wale watu wa sigara wanakuwa na kiu ya kuvuta sigara. Amewapumzisha. Watu wanafika mahali wanajenga, wanasemaje, wanapata magari, wanapumzika. Kamati ya kanisa inatengenezwa, takuwa kila mwisho wa mwezi tunatoa 1,000, tunapatia pasta kama 100,000. Pasta na relax, pasta sio masaa, hata wakupe pesa ngapi, don't relax and sit down. Chimba ndani zaidi, sema Mombasa must get saved. Mombasa must know that Jesus is Lord. Watu wametosheka. Na wakati pastors walitosheka, wakakuwa na pressure na sukari na ingine gani chumvi, hapa kuna limau. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana asubuhi pastor anakunywa chai mayai saa 7, saa 6. Kuna kanisa nimeenda kule bara nikapata pastor. Saa ibada inaendelea, anatoa chapati na maharagwe anakula jioni. Anabebewa uji, anawekewa kanisani. Leo nilikuwa naongea na ndugu mwingine. Maana mimi ukishinda ukitembea na mimi lazima utafunga, aidha upende usipende. Kuna spirit nitatuma kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ile ndugu nimemjua muda mchache, siku hizi anafunga daily, anakula jioni peke yake. Naye kanisani akisimama watu wote akihubiri wanasimama, wanakuwa wamesimama. Pastor akihubiri watu wamekaa. Mpaka siku moja jamaa mwingine akamwambia pastor, huyu kijana anataka kukata kanisa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu God is not a respect of men.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pastor mshirika anaweza akainuliwa akakuacha hapo umekaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haya Mambo yanafanyikana katika realms, katika ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Vile unajitoa ndivyo unapokea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jana makawa anaongea na pasta wake, akamwambia, sasa wewe ndugu utakuwa unafunga kila siku. Aliponiambia nilicheka sana. Nikamwambia, my brother, sikia vile magari yanaanguka, sikia vile watu wanauana. Haya ni masaa tukaite Bwana, tukule mara moja kwa siku, and you Kenya returns back to Jesus. Not every day it is for eating, not every night is for sleeping, my brother.
Amen.
Tafuta masaa, tafuta Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wengi shetani ameiba desire, ametoa anga. Ufunge. Si saa hii leo nimekuwa town, nikaona showroom za magari Waislamu wamefunga. Na siwa hii ni Pasaka ya nani? Mkristo. Mkristo amefungua kibanda ya sukuma. Kanisa hawezi kanyanga, kesha hawezi enda. Wale Waislamu nasema Waislamu wanaomba shetani, Waislamu ni majini. Leo amefunga duka ya mina milioni.
Amen.
Anadhambi, yani roho yake kuna kitu imemshika. Maandiko yanasema wako na macho na wataona. Na wewe uliona macho hata wewe pia uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia mshika na kibanda ya tomato, Saturday ameuza asikuenda, Sunday atasema leo siendi kanisa. Wacha ni tomato za shilingi 70 tu ameweka tu hapo. Na atakosa ibada, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo Sunday mtu ambaye mnamdharau, mnaongea vile mnataka, anafunga duka ya mali mingi kwa sababu ana pale ndani yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Leo ni Pasaka, ni watu wa Kristo, yaani imefungwa dunia mzima. Watu wako nyumbani holiday, upende usipende.
Amina.
Lakini hata si Wakristo wenyewe tunalaumu serikali. Kwa nini Bwana? Wangeachilia watu waende kazi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
My brother, kuna kitu shetani ametoa ndani ya kanisa. Ametoa. Pastor, ulikuwa watu wanaamka kanisani saa 12 wanarauka wanaomba. Saa hii utaona mtu anakuja hata saa 6. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa 6 baada ndio anakuja na ile kiatu mrefu. Ta ta ta. Na miwani ameweka tu hapa. Ana haraka. Hataki kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shetani aliondoa ile anga, ile pande, ule mzigo uliondolewa wakati ambapo mimi hata nilale nyumbani Saturday, hakuna mtu atafika kanisani kuniliko. Hakuna. Huwezi fika kabla sijafika kanisani.
Amen.
Nilale kanisani, hata nilale kwa nyumba na vyombo nalalanga nazo na ninapeleka kanisani. Hakuna mshirika atafika kanisani kabla sijaingia pale.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima Wakristo tufike mahali tujue dhamana ya ibada. Bwana asifiwe.
Amen.
Shetani ametoa mizigo. Anapewa pesa, anapewa vitu vingi, lakini anamwaga roho yake kuna kitu na anasema hapana, there is something. Kuna mama alipotea kanisani, wamama waelewani kwa kanisa, wanakwaya wako tena, kitu inakusukuma, kitu inakusukuma, unasema sitakula, hapana, hata kama nilikuwa sina kazi na nimepata kazi. Wamama mpaka waungane, vijana mpaka waungane, praise and worship mpaka iungane.
Oh, yes.
Watu wanakuwa na balance. Lakini leo utakuta mtu wa kanisa, mama moja tu wa kanisa ameacha kanisa na watu wanaanza kuingia kwa SMS, WhatsApp, wanaweka WhatsApp ya mshene online. Unaonaje ameacha? Nilikwambia yule alikuwa na kimbelembele. Yule hata hakuwa mama wa kanisa, hata hakuwa ameokoka. Watu kama walio na roho kama ya Ana, akipotea kwa kanisa, wanaingia katika WhatsApp group, wanasema omba, wapendwa, tusikule tusikunywe mpaka dada fulani atoke kwa nyumba ingie kanisani. Lakini leo chama ni wa kanisa, akiacha tu kanisa, ndugu mwingine anaenda kwa pastor, anamuona, anamuuliza, unaonaje pastor?
Amen.
Ni kanisa utakaa ni chama. Nije mwezi mmoja uone. Si ati twende tukaangalie yule ndugu, hapana, tufanye follow up. Wachana naye aende, my brother. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya sio masaa ya kukaa chini na kutosheka. Kama ayala anapohemahema, anapotafuta mito ya maji, ako wapi mtu ambaye atamwambia Bwana, weka burden, weka mzigo ndani yangu? Tuko na watu ndani ya kanisa sasa ambao ile siku namwambia hubiri Sunday ndio anaomba, lakini kama hubiri hayuko kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukimwambia hubiri Sunday utakuwa madhabahuni, anafunga, anafunga.
Lakini ile masaa hayuko kwa ibada ya kuhubiri, atakuja hata saa 5 hata saa 6. Careless.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatafuta. Unajua zamani madhabahu haikuwa inahubiriwa na kile watu waliogopa madhabahu. Pastor mwenyewe aliingia na kamba kwa mguu. Anything can happen in the altar. Lakini leo kila mtu, angalia hata ile kanisa ya Kanyari. Nyinyi ndio mnafanya makanisa inafungwa na reason. Kuna yule mama amekaa kama rafiki yako sio yako. Mimi naongea ile mbaya. Yule mama amekaa naye pale. Na yule mama analewa usiku na sasa amefanya prophetess. Elimu afanya matani. Kanisa zamani pastor anaingia kwa madhabahu kama haina kamba iko kwa mguu. Huenda kamba ndani. Lakini siku ya leo hata tusiana tu kwa praise and worship anaenda anatoa mimba na anakuja. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si pastor ako kwa giza, hata pastor haoni. Pastor pia kanisa iko na giza, hata pastor hajui. Mtakuja kujua gani. Huyo dada alitoa mbili tatu na tuko hapa. Na ndiye dada wa fire. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu watu wamefanya madhabahu tu mazoea. Kule katika kwetu sasa kuna ndugu alikuwa anakuja anatuhubiria. Nikamfuata. Unajua mimi mjanja sana. Nilikuwa nakuwa main service. Wabebe mizigo ndani yao. Watu wapate burdens.
Amen.
Tupate watu wamerauka kanisani.
Amen. Amen.
Watu ibada ya Wednesday, pastor akisema Wednesday kuna ibada. Watu wanaacha shughuli zao wanakuja kuomba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwimbaji anasema nifinyange?
Amen.
Bwana anapokufinyanga huoni pesa, huoni ile familia yako, huoni yale mambo ya dunia, unaona Mungu. Maandiko anasema siku ya leo kama wewe unaombea, una mahitaji unaombea, bado uko nyuma sana. Mali pesa kulipa nyumba, kuvaa, hiyo ni marupurupu, my brother. Maandiko yanasemaje? Matthew chapter 6 verse 33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine mtaongezewa.
Amen.
Kwa nini watu wa kanisa mnafunga 21 days, 40 days, ati pesa ya sikukuu ya Christmas, ati unatafuta nguo na viatu? You are not serious.
You are not serious.
Bwana asifiwe. Wako wapi watu ambao tutasema tutakuja hapa siku 7, siku 40 tufunge, mikono iokoke, sio tuombe tupate pesa.
Amina.
I tell you tutaomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siri moja ya maombi, mkesha kama huu, ukikuja kwa hii mkesha useme unaombea pesa, my brother, hata 30 minutes hautamaliza.
Amina.
Lakini ukikuja umimine moyo wako, umwambie Bwana, mpaka lini? Magari inaua watu, watu wanaanguka, families watu wanauana, makanisa, Mungu uliacha makanisa. Bwana rudi tena, rudi tena ndani ya kanisa, rudi tena, return in our altars. Utaomba hata mpaka kesho.
Amen.
Lakini ukiwa unaombea pesa, utafika mahali mpaka utavunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Utafika mahali mpaka utachoka. Bwana asifiwe. Shetani anatoa burdens, anatoa mizigo.
Amen.
Ukisoma John chapter 2 pale, maandiko yanasema Yesu na Mariamu na Yesu mama yake, baba yake walienda hekaluni. Yesu akiwa katoto kadogo akasahaulika kwa hekalu pale. Mama yake na baba yake wakaenda, wakaenda, wakaenda. Wakati wameenda safari mrefu, ndio akakumbuka na kale katoto kako wapi? Kameachwa hekaluni kakifundisha. Wakakumbuka hii safari yote tumeenda bila ako katoto. Wakakumbuka siku ya leo ni masaa kanisa, tukakumbuke katoto tumekaacha wapi? Tukumbuke Yesu tumemwacha wapi?
Yes.
Tumwambie njoo twende, tumwambie njoo twende, Yesu njoo twende.
Amen.
Kwa nini umeachwa?
Amina. Amina.
Watu kanisani siku ya leo tumeenda safari mrefu sana, Yesu tumemwacha hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi watu tunasikia watu wakisema Mungu anaachaka watu.
Amen.
Mungu haachi mwanadamu. Bwana asifiwe. Yesu alibaki pale, anastahili kukua kwa hekalu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasahaulika, akawachwa pale. Hiyo ni topic nyingine ambayo tunaweza tukaita Jesus is missing in the altar. Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wako kanisani but Jesus is missing. Yesu hayuko. Watu wameenda safari mrefu. Unaweza ukaenda safari mrefu lakini kupiga U-turn ni mambo madogo sana kuliko uende sana na kuja kurealize baadaye Yesu alikuwa amemsahau. Bwana Yesu asifiwe sana. It is my prayer.
Amen.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo ya kwamba tutamwambia Bwana aturegeshee burdens, aregeshe mizigo ndani yetu. Aregeshe mizigo. Daudi, kwa nini? Unajua kuna kitu kimoja ambacho God has a weakness. Hallelujah.
Amen.
God has a weakness.
Amen.
Sana.
Amina.
Kuna kitu tunaita udhaifu. Udhaifu yako ni kukasirika, yako ni kukula sana, lakini Mungu ako na udhaifu yake moja tu. Akikupenda amekupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Daudi anasema moyo uliopondeka, moyo ulioshuka huwezi ukaukataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Daudi anafanya mambo mengi maovu lakini bado anaitwa rafiki ya Mungu? Alikuwa na moyo uliovunjika. Kwa nini makanisani hatuna Mungu leo? Kwa sababu makanisa yamejaa pretenders.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Imejaa watu walio na pretending sana. Ndugu, hujaokoka na bado unashuhudia. Ndugu, uombi na bado you are preaching. Wacha kuhubiri, nenda ukaombe.
Amen.
Inafikanga masaa mimi kule kwetu nasema ni kama nahisi nifunge kanisa nitakuja kufungua baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kiwango unaenda unafika unasikia wewe mwenyewe you are very down, you are down.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hivi kule kanisani kwetu niko na pastors na kwa mtu namwambia Sunday mtahubiri. Kuna dhati kufika kwetu ameambia pastor hapana. Nasikia niko down, I cannot stand in that altar. Kwa sababu kuna level tumeweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ati mahali ukipewa unakuja mbio. Ati pastor unajua niko na mjumbe. Sunday nitakuwa kwa madhabahu. Ukikuja kuniomba nafasi sikupatii, najua ni mkora. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wako wapi watu ambao watasimama katika madhabahu? Watu ambao sio pretenders. Mtu anajua hajaokoka, anajua njia zake sio sawa, anajua aliwacha Yesu mbali, anajua kuna burden ndani yake, na bado watu wako kwa madhabahu. Kuna pasta mmoja rafiki yangu alikufa juzi, alikuwa anaitwa Dr. Huma. Bwana asifiwe.
Amina.
Ule pasta alikuwa na mafuta. Mafuta. Siku moja Mungu akamwambia nataka nikujaribu kama hii mafuta ni kunipenda ama unapenda mafuta. Mungu akamwambia kitu cha kwanza nitaua bibi yako. Sasa akamwambia don't kill that woman. Ni msaada sana kanisani. Akamwambia tulia. Siku moja ofisi yake, ofisi ikaibiwa, vyombo vyote vikaenda. Mungu akamwambia bana, twende tukaandikishe OB. Sasa akamwambia don't try that. Hii huyu Mungu anafanya hii kazi yake. Wachana naye. Hiyo kitu akaachana naye. Siku nyingine wakawa wanaenda crusade. Yeye ako na gari nyingine, familia yake bibi na watoto wako na gari nyingine. Gari ya bibi na watoto ikapingirika ikiingia ndani ya maji. Akapigiwa simu, alikuwa anasema yeye ni driver, yule muongeleaji. Akakuja kuokoa, akatoa watoto akaweka kando, ndio aingia kwa mama, gari ikatoka kule juu ikaua watoto sita at once. Na kuna crusade iko mbele yake. Mungu alimwambia I want to test you. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna maandiko iko Waebrania inasema Mungu anafanya watumishi wake kuwa miale ya moto na malaika kuwa spirit, kuwa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kiwango mtu, kuna kiwango unafika unakuwa sio wewe tena, you become a spirit, you become a flame of fire. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia mtu anatembea na Mungu, my brother, run away. Kuna mambo amepitia. Ndio Isaya anasema tunapitishwa. Ndio dhahabu ikuwe dhahabu original, lazima ichomwe kwa moto, lazima ipite ndani ya moto, ichomwe, kutoka pale itakuwa pure gold, bei yake itakuwa juu sana.
Amen.
Lakini dhahabu fake, ile fake haijapita kwa moto. Lakini sasa hivi ukisema nani anataka kuingizwa kwa moto, unasema hapana. Kule kanisani kuna ule pastor wetu tunamuita Wina, kuna mwaka tulisimama tukasema hii mwaka tunaomba Mungu alete maadui mapya. Wale wengine tulikuwa nao sasa ni marafiki. Wale maadui tulikuwa nao last year ni marafiki sasa. Tushamalizana nao. Washai upinzani hakuna, washaingia. Tukamwambia Bwana lete my brother. Hiyo mwaka karibu hata tuinue mikono. Maana watu wa maadui wameletwa new enemies. Unapigwa, unawekwa chini. Unafikiria kama kesho nitaomba tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini kupitia hayo majaribu, hayo mateso, unawekwa ndani ya moto, unakarangwa, ukitoka pale unakuwa sio wewe tena.
Amen.
Hii kitu mnapenda shallow shallow, utakaa pale. Unajua ukishinda majaribu unaingia katika another level in authority.
Amen.
Wacha ile cheo pastor unapea mtu ati cheo, hiyo ni kudanganyana. Pastor leo akikwambia wewe ni assistant pastor, wewe ni manager lady, hizo ni vitu za hapa. We are talking about mambo ya kiroho. Mapepo ikikuona ina saluti.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi Sikuwe pasta, lakini nikuwe mtu ambaye nikitokea tu mahali mapepo inajikunja, mapepo inakonjoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi saa zingine huwa naona makanisani washirika wanapigania vyeo, ati pasta hapana. Yaani washirika siku hizi pasta, hata washirika wanarogana. Kuna pasta kule Mbamiani, pasta mkubwa kama wewe, ile ni apostle, you are not an apostle. Jamaa ako na gari, ako na pesa na maploti. Alirogwa na mama mwingine pale, akakufa. Mama alitaka ile kiti akalie, lakini hakukalia.
Amina.
Mama hakutosheka, pasta akafa, akafuata mama ya kanisa, akaua yeye, akalia, hakukalia bado. Siku moja pasta, unajua naye Mungu anapenda watu sana. Siku moja kuja kapasta kama mimi, kembamba kama mimi, kabako kamebeba fire, kamebeba moto, kakasema fire.
Fire.
Msichana mmoja ile inaitwa assistant PA wa aliyekuwa mama ya pasta amekufa, alikuwa assistant, akashikwa na roho pa mapepo. Unajua mapepo ikikushika saa hii hautafikia siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nani anataka siri zake nijue? Saa hii niseme pia anguke hapa mapepo. Bwana asifiwe. Yule msichana alipoanguka akasema, si ndio tumeoa pastor, ni yule mama fulani alitutuma, hata nenda kwa kanisa pale kuna kitu kimewekwa, sijui mama akafa.
Amen.
Wakachukua na wakienda wakachukua ilizi kutoka ndani ya kanisa. Wewe unaona mko kanisani watu wanarogana mpaka ndani ya kanisa wakimalizania vyeo. Na nauliza hapo tumefikaje hapo?
Mm.
Tumefika kwa sababu gani? Watu hawana bale. Pastor, yani akwambia hata pastor kama pastor wenu akuwe tayari ku step down. Mwanzo atafute Bwana, aseme mwingine aingie, lakini bado naomba nikisimama Mungu akaonekane.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukitaka kujua mtu ako na homa sana amezidiwa, weka chakula sahani moja. Akichota vijiko mbili, ule ni mgonjwa. Lakini akirarua amalize, ule wachana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Diagnosis ya kiroho, ukiona mtu ana mazoea na Mungu, hana bade na Mungu, huyo mtu aliachana na Mungu kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu ambaye ako hai kiroho ndiye anakuanga na burden, ndiye mtu ako na mzigo, hana haja na vyeo vya kanisa, hana haja na kuona mapepo, kingdom of darkness falling down. Hiyo ndio maombi yangu na kuombea siku ya leo. Hiyo ndio sababu nasoma Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza. Mungu anaita Samueli, kijana mdogo, hajui hata kuomba, hajui kuhubiri, na Eli yako pale, kuhani ako pale, ako na 80 years, 70 years, lakini Mungu anaita katoto kadogo. Kwa nini Mungu anaita mtoto mdogo? Kwa sababu wazee wameachwa na Mungu. God is calling small boys. Bwana asifiwe sana. Mungu anainua, anaita Samueli akiwa mtoto mdogo.
Amina.
Anamuita. Kwa nini Mungu anamuita Samueli? Na kuna Eli, kuna kuhani, kuna mtu amesomea theology, kuna mtu ako na degree, kuna mtu amezeeka, ako na 50 years anahubiri. Ni kwa sababu Mungu aliacha madhabahu mahali kitambo sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni masaa tukamwambie Bwana asimuite Samueli tukiwa hapa.
Amen.
Bwana usiwe mzungu Amerika bado tukiwa Mombasa.
Amen.
Usilete Pastor Ng'ang'a kutoka Nairobi tukiwa Mombasa.
Ndio.
Usitume Bwana tena Rena Benny Hinn kutoka Amerika, Joshua Selman kutoka Nigeria. As long as we are in Mombasa, we are going to pray. Tutaomba na tutahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Uombe Mungu jioni ya leo akupe bali, akupe mzigo. Watu wengi wameondolewa mzigo. Kanisa ulikuwa unaipenda, uipendi tena. Lazima ulazimishwe kuja kanisani. Lazima ulazimishwe kufanyia Mungu kazi. Lazima masengenyo yanatoka wapi ndani ya kanisa? Wakati shetani ametoa balance, ametoa mizigo.
Amen.
Unaona hiyo simu yako, kwa nini kuna WhatsApp, kuna Telegram, Instagram? Uko na pesa kama mimi unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Simu zilikuja bila hizo vitu. Ile simu ilikuwa inaitwa Ericsson. Unaweka ndani, hii trouser inaenda hivi. Shetani akaangalia akaona hawa watu hawana kazi ya kufanya. Akaanza kuja polepole, akaweka Facebook. Akakuja polepole WhatsApp, polepole TikTok. Wewe unaona hata mtu mzima anacheka. Na ni mtu amekanyaga tu chapati, hatunacheka. Shetani kwa sababu gani? Shetani amejua watu hawana kazi.
Lakini simu ni mtego ya kikuzimu. Sababu siku ya leo kuna watu, mtu akiamuka kitu ya kwanza ananyoosha mkono anachukua simu. Najua watu wengine mko na nyumba self contained. Si lazima uende sitting room, hapo hapo. Hapo hapo ndio chakula, ndio kukojoa, kila kitu kwa hapo. Bwana asifiwe sana. Sasa Mkristo akiamuka ananyoosha mkono simu, anaenda kwa WhatsApp, TikTok, na ni saa 11.
Amina.
Mapasta siku tarogwa na washirika mkufe.
Amina.
Mimi sikuwa siamini, nobody can bewitch me, huwezi niroga. Bwana asifiwe sana. Mimi nikamwambia huwa wote, lakini usikuje kwangu, utakufa wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ya kwanza ukiamuka, watu wana shetani ana make sure unaamuka kwa simu. Yaani sasa hivi tukue tuanze tusianze kwa pasta, tuanze tu kwa washirika. Tuseme ni nani ambaye akai kwa simu more than 2 hours ama 1 hour. Lakini Biblia unaweza soma 1 hour. Sichukue simu, tukue tu inaitwa nini? Tukue tu open, tukue tu na roho safi. Niambie tu kiroho safi. Pastor, naweza nikacheza na simu 1 hour, but I cannot study the word of God 10 minutes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio naona shetani ametushinda sana. Mtoto mdogo wa Muislamu, saa ile sana tunaenda kanisani saa 12 wa madrasa. Na mtoto ya kanisa ya Kikristo mpaka apewe viazi, apewe sijui nini ndio aende. Afurutwe kufurutu anaenda kanisani Sunday school. Lakini tule tutoto kwa ile dini mnadharau, anaenda na kazi yake bila hata viazi, bila chai. Na akitokea anawekwa neno, neno linaingizwa, linaingizwa. Akitoka pale anaona hata kukufa si kitu ya maana. Kufa si kitu ya maana. Sasa hii mbomu ipigwe hapa. Hata mimi sasa utaona natoka nje. Na sina magari naogopa ikiibiwa, sina gari mimi. Lakini kifo naogopa, lakini katoto kale kadogo ukikaambia naenda kufa na makafiri, katasema iko wapi hiyo bomu? I'm ready to die. Kwa sababu gani? Ile neno kamewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtoto kwa makanisani utakasikia kanaimba nyimbo za disco, kanajua disco. Katoto kadogo ka kanisa. Bwana Yesu anajua nyimbo za Diamond, ukiweka wimbo anakuambia ule Diamond huyo. Huyo ni Alikiba huyo. Katoto ka Sunday school. Kwa sababu gani? Wewe unampenda sana, unamtuma na mpaka aende na viazi, aende kama hana pesa aende Sunday school. Anakasirika mpaka ufurute chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaomba Mungu aweke burdens ndani yetu, aweke mizigo ndani yetu, tukue watu wa kuomba.
Amen. Amen. Amen.
Tuseme Bwana Ana anapewa pesa, mzee wake anampa kila kitu, lakini bado bwana yake anamwambia kwa nini mimi si bora kuliko hao watoto unatafuta?
Amen. Amen. Amen.
Bado anamwambia hapana, wewe chukua watoto, chukua pesa, roho yangu bado inaumia. Kuna wamama waliacha kanisa na sijui wako wapi. Tumetangaza, tumekuwa crusade tatu, watu hawakuokoka. That is what is bothering me. Hiyo ndio kitu inafanya nisikule. Hiyo ndio kitu inaumiza moyo wangu.
Oh yeah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio mambo nataka ukaombe siku ya leo.
Amina.
Umwambie Bwana restore. Ndio naona katika Revelation maandiko nasema uliacha upendo ule wa kwanza. Ule upendo wa kwanza ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi waokovu, hii Biblia nilinunua 15, 1500. Lakini mwokovu mwambie 15 atoe anunue Bible. Atakwambia Bible iko kwa simu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ngojea serikali sina kuja ingine. Wewe saa hii kuna vitu wanabani, wewe ikabani Bible kwa simu. Na hizi Biblia unaona kuna siku zitaisha. Hizi kuna siku zitakuja ziishe dukani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe. Na kuombea Mungu asubuhi ya leo, Mungu akupe hiyo badi.
Amen.
Yaani hata kama umefanya mambo maovu, unafika mahali unasema hapana, pastor nataka kuokoka. Pastor niombeni niokoke. Lakini sio yale makanisa tuko nayo. Ndani ya makanisa tuko na mambo. Hata kuna mitaa, maploti unaweza ukaenda ukasema kuna mama hapo hapo wa kanisa. Majirani waka ai, wa kanisa kweli. Kwa sababu ile matusi mwenyewe anatusi watu kwa ploti. Monday mpaka Saturday matusi. Sunday Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile matusi huwezi ngojea. Na inatoka na mtu wa praise and worship. Inatoka na wamama wa kwaya, wamama wa komiti.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nakuombea leo, hata tukikutafuta kwa ile ploti yako, usitupatie kazi kubwa.
Amina.
Tukisema kuna mama anakaa hii mtaa, kuna mzee anakaa katika hii mtaa, kuna kijana. Kijana tusikutafute tu watu wameingia. Nini? Wale wasichana wameingia hii nyumba, kuna hata mmoja ako ndani. Na ndiye kijana wa keyboard.
Ah. Amen.
Mnamjua ni wa kanisa kwenu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale wasichana wameingia hiyo nyumba. Tulikuwa tunaona ni angel kwa kupeleka watu Qatar. Kumbe sio angel. Kumbe ni mtu wa kanisa ameokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaomba tukikutafuta kwa plot usitupe kazi kubwa.
Amen.
Tuseme kuna kijana ambaye anawa kanisa. Kijana tumwambie ule kijana anaomba saa 10 hatulali sababu yake.
Amina.
Tukupate mara moja. Lakini mpaka tukueleze kuna kijana anafunga huku anafanya
Ah.
Kwa sababu zile vitu uko nazo sio za mtu wa kanisa. Kwa sababu gani? Shetani alitoa burden ndani yake.
Amen.
Ndani hata kama ni Monday ni Tuesday, tukikutana na wewe kwa ferry Naivas, kuwa bado umeokoka.
Amina.
Pia siku hizi wadada wana ujanja ingine, wanakuja kanisani peke yake ni haleluya, lakini Monday mpaka Saturday sinisumbue Bwana. Mtu anavaa vile anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema my praise my, hiyo ni msemo ya kishetani, sio ya kanisani. Umeacha alama. Kuna kitu nilijiambia mahali ambapo nitaenda, I will make sure nimeacha alama, kuzimu itatambua there was a man pass in this area.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usikubali kusahaulika. Usikubali ile wokovu ya kawaida. Mwambie Bwana siku ya leo, naomba unipe wokovu mpya. Daudi anasema usitoe roho wako ndani yangu, huyo roho akae ndani yangu. Bwana niumbie moyo safi, ili nikiomba kila mahali ninapopita. Watu kuna mahali unaweza ukaingia, watu wakakwambia wewe ni pastor, umeokoka na hujasema Bwana asifiwe. Watu ile kimbelembele unakuwa nayo, unalazimisha watu. No, mtu ambaye ako genuine anabeba burdens, mtu ambaye ako na Mungu ndani yake huwa abayuki bayuki na ajitangazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ukifika tu mahali mapepo inaanza kusikia kama inawashwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna anga lazima zibadilike. Kwa sababu gani? Ukipita mahali pabaya unasikia mwili yako inageuka. Hapa ni kama kuna nyoka hapa, kwa sababu nyoka ni mnyama mbaya sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Nakuombea tu asubuhi ya leo Mungu akupe kitu ndani yako ili ukuwe na mzigo ndani yako, my brother. Ulikuwa unafunga saa hii unalazimishwa, hata saa 5 huwezi fika. Ulikuwa unasoma neno usomi tena, maombi yamekuwa burden kwako. Jua ya kwamba unajua kuanguka si kuacha kanisa, kuna kuanguka spiritually na physically. Kuna kuanguka ukuwe mlevi wa kukaa na kuna kuanguka wewe uombi na usomi neno la Mungu. That is backsliding. Na afadhali uanguke ukule mkukaa kuliko kuanguka kanisani uombi usomi neno la Bwana. Shetani, kuna maandiko iko Psalms inasema wanakula watu wangu kama mikate. Angalia shetani asikukule kama mikate. Bongo imepakwa blue na siagi. Nilisoma hiyo maandiko nikastuka. Kumbe shetani anaweza, mwokovu anaweza akaliwa na shetani kama mkate na chai. Na kuna level unafika, unakuwa untouchable, untouchable. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kumefika masaa na kipindi ambacho lazima tuombe Mungu, tumwambie take us back, turegeshe zile enzi, turegeshe zile miaka, turegeshe kile kipindi ambacho watu walipenda maombi, watu walikutana kwa maombi, wamama walikuja na watoto wadogo wakawalaza kwa kanisa, waombe wamuite Mungu.
Amen.
Saa hii mama anasema niko na mtoto mdogo, siwezi enda kesha pastor. Pastor nimechoka sana, siwezi kuja kesha. Na alikuwa anakuja kama hana kazi, alikuwa anakuja kesha. Simama na miguu yako twende mbele za Bwana.